Crazy Rocket now available on PMBet.
Tayari. Baby Mary, Baby Mary.
Yeah.
Tuko live.
Tuko live, tuko live.
Mambo amenoga.
Mungu ni mwema.
Sio mchezo. Bukoba unaionaje?
Balaa. Bukoba ni njema, atakaye na aje. Sema hali ya hewa ya huku ndio ujipange kweli kweli. Kama una kifua kizito huwezi kuishi vizuri.
Huku inabidi ujiandae kisaikolojia.
Vibaya mno, yani ujiandae kisaikolojia kabisa ya.
Vipi unaionaje? Kaitaba hii haijawahi kuwa nzuri sana na njema kwa Lunyasi. Vipi safari hii?
Nafikiri huu ndo muda rasmi wa kwenda kuuvunja mwiko. Siku zote ninapofika Kaitaba, kwanza kuna kuwaga na zile attention za timu mwenyeji. Lakini toka nimeingia siku ya juzi, jana na leo, hata zile movement sizioni. Sijui kuna tatizo gani. Sijaona hata kama mmoja kufanya mazoezi, nahisi wamepooza.
Wameingia ubaridi au?
Na wenyewe wanajua kwa sababu gani wamepooza. Kuna kocha Fadlu anakuja kufanya balaa lake katika uwanja wa Kaitaba. Kwa hiyo nafikiri ni mwisho wa kwenda kumaliza uteja wetu. Tumekuwa muda mrefu tukija katika uwanja wa Kaitaba, unakuwa ni mgumu kupata matokeo. Mara nyingine tunaondoka na pointi moja, mara nyingi sometime nako tunafungwa kabisa. Lakini sitarajii kitu kama hichi kitajirudia tena. Ule ndio ulikuwa mwisho. Tunaanza mwanzo mpya leo katika uwanja wa Kaitaba tukiwa tunaamini kwamba kwenye msimu huu tumejiandaa na tuna malengo makubwa. Malengo yetu kwanza ni kuanzia ubingwa. Na unapotaka ubingwa lazima kuna zile mechi ambazo zinakusumbuaga. Zinakuwa kama finali kwako, ikiwemo mechi hii ya Kaitaba. Kwa hiyo sina shaka hali ya hewa ishakuwa rafiki, mvua ilinyesha kidogo, lakini mpaka sasa hivi mambo yamekuwa burudani. Na uzuri wa uwanja wa Kaitaba, kapeti bandia.
Kapeti.
Yaani unateleza kama yule Elie Mpanzu leo kama atapata nafasi kwenye huu uwanja wa Kaitaba ni sehemu sema tu kidogo umeminya atashindwa kufanya yale mautundu yake sasa. Lakini ile burudani lazima tulipate. Kwa hiyo sina shaka wana Simba wasikate tamaa. Tuko Kaitaba tunaenda kuvunja mko wetu. Leo tunapata pointi 3 mbele ya Kagera Sugar.
Kwa Paul Davis atajiona kama yuko KMC tu.
Vibaya vibaya. Yaani kama yuko KMC. Na alafu sasa kama ulivyokuwa una vipimo. Yaani uwanja una KMC haujaachana mule mule.
Mule mule.
Sema tu changamoto inakuja kwenye hata jukwaa zinaendana, akisema kama zinalingana.
Zinaendana, ila hii iko mbali kidogo.
Hii iko mbali kidogo, lakini pia hii ina uwezo wa kuingiza mashabiki zaidi ya ule uwanja wa KMC. Kwa hiyo sina shaka ni burudani, boli inaenda kutembea hapo leo.
Kwa nafasi waliopo Kagera Sugar nafasi ya 14, mechi 14 ameshinda mechi 2 tu. Itakuwa rahisi sana kwa mnyama hii.
Tunaenda kuwamalizia. Sio rahisi kwamba sio timu ambayo inashindana. Siku zote unapokutana na timu ndogo kama Kagera inapoenda kukutana na giant kama Simba Sports Club inakuja kitofauti. Ndio kama unavyoona mara nyingi huwa tunapoteza pointi kwa sababu tunakuja kwa mazoea kwamba hii timu iko kwenye nafasi mbaya, tunaweza tukaja tu tukapata pointi 3. Lakini lazima tujiandae vizuri, lazima tucheze mpira mzuri. Usije kwamba kwa matokeo Kagera yuko nafasi ya 14 kashinda mechi 2, leo namfunga kiwepesi. Kwenye hii ligi hamna mechi nyepesi. Kila huyo Kagera anafungwa, lakini hata wakikutana, mimi niliona kuna mechi ya mwisho walicheza na mechi ambayo nilitizama mimi, walicheza na Namungo. Ile mechi ilitoka kwa suluhu ya 1-1, lakini mpira walipiga mkubwa kweli kweli. Useme kama kuna timu zikija hapa zinapata pointi 3 kiwepesi. Kwa hiyo sisi tunaingia kwa kuwaheshimu wenyeji wetu wa mchezo. Hatuingii kwa mazoea kwamba tunaenda Kagera kwa sababu yuko nafasi ya mwisho tutapata pointi 3. Ila tunakuja kwa nidhamu ya hali ya juu kucheza mpira uliokuwa mzuri. Kwanza kufurahisha mashabiki na pili kupata zile pointi 3 muhimu.
Nyumbani huko wakati unaondoka watu wapiga hati trick huko.
Kipofu kaona mwezi.
Unaondoka tu. Unaona mule?
Unajua kuna hat-trick lakini kuna zile hat-trick za videoni. Kwa hat-trick ya kideoni bado hatuja.
Kwani ile sio ya video? Ile sio ya kideoni?
Lazima utizame hat-trick. Hat-trick kipa kakaa kushoto wewe unafunga kulia. Hat hiyo hata mimi nakuweka hiyo.
Kwa ile ulikuwa hata wewe unafunga hiyo.
Hiyo hata mimi nafunga. Unajua kuna zile hat-trick ambazo zinazungumzwa. Ukiishinda leo inazungumzwa kama ile King Kiba Deni Mputa ambayo haijapata mtu wa kuivunja ile rekodi.
Mpaka kesho.
Zile ndo hat-trick ambazo unaweza kuzizungumzia. Ile unaizungumzia hat-trick, kipa kakaa kushoto, striker yuko kulia. Yaani anateleza tu kama kambale. Mimi mwenyewe nakufunga ile hat-trick.
Hakika kaja na moto, alikuwa hajafunga hata goli moja tukapiga na matatu.
Si unajua ni swala la muda. Unajua ni haya maisha, huwezi kuwini kila siku. Kuna siku utakuwa bora, kuna siku utakuwa hauko bora, utajitafuta. Kuna muda nao ukikibahatisha nako unakitumia kile amekibahatisha kakitumia vizuri.
Ni bahati ile.
Ile ni bahati. Sasa huwezi kuniambia ile ni sana 1-0, ukihesabu hat-trick pale inafutika. Ushindi wa 3-2 ni sawa na 1-0. Unaweza hat-trick ukaiondoa. Sasa kama kuna hat-trick, hat-trick inanoga pale ambapo umeshinda 3-0, mmetoka mashujaa pale, lakini mmewini pia na mpira mmepiga mkubwa. Lakini 3-2 ile ni matokeo ya kawaida sana.
2. Kipigwa tu wa
Tena mbali kule mtu ana clean sheet chache hapa Bongo sana.
kipiga kwa mbali. Clean sheet za kutafuta sana.
Kwa tochi. Yaani unapoitafuta clean sheet lazima uangalie mnyama yuko kwenye uwanja gani siku hiyo ukaitafute clean sheet. Lakini hivi hivi ni ngumu sana.
Timu nyingine haziwezi kupata clean sheet.
Sio rahisi. Washapanga goalkeeper wote lakini clean sheet unazisearch na tochi pale kwenye ile timu.
Pazito. Nyuma kubovu.
Pazito vibaya mno. Yaani ule ukuta umetepeta.
Shukrani sana Baby Mary.
Thank you. Waje kwanza wavae jezi. Unaona mambo yako live hapa? Shop waje mashabiki mpaka mizuri.
Kila kitu nakuletea. Leta mpaka mizura.
Unajua huku kuna baridi. Watu wanapenda kuficha masikio yao. Unajua sisi tushazoea kuyaachia kwa sababu nakshi nakshi kibao nini joto.
Kuachia Dar es Salaam joto na nini.
Kwa hiyo huku tunawaletea mpaka mizura. Waje mashabiki waliopo Kagera. Wa support waje na bashasha. Mnyama yuko hapa. Debora Fernandes Mavambo. Pin pin kama walikuwa wanamuona kideoni yule. Ai, ni balaa. Clean sheet ya leo hapa. Kagera wataogelea kwenye pichi.
Shukrani sana.